Hizi kwa ajili ya kusikiliza neno lako, lakini pia ninasimama mbele ya watu wako ambao wanatufuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii kutoka katika Facebook, Instagram na YouTube. Bwana Yesu, naomba ukaseme na kila mmoja ambaye Bwana ujumbe huu wa siku ya leo Bwana unakwenda kumfikia katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakabidhi yote mikononi mwako, wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu ambaye ametupa kibali cha sisi kuweza kuwepo katika nyumba ya Bwana. Naomba tuketi na tunajifunza somo la Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini. Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini, na tupo kwenye kile kipengele cha kwanza kabisa kinachotuuliza kwamba je, Roho Mtakatifu ni nani? Na hapa katika Roho Mtakatifu ni nani, tumeweza kuangalia uungu wa Roho Mtakatifu, tumeweza kuangalia pia mahusiano kati ya Roho Mtakatifu na waamini, lakini pia tupo kwenye kuangalia yale majina ya Roho Mtakatifu. Tupo kwenye kuangalia yale majina ya Roho Mtakatifu. Na katika majina ya Roho Mtakatifu kulingana na utendaji kazi wake, tumeweza kuangalia jina la kwanza, Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa Mungu kwa mujibu wa Mathayo sura ya 3 ule mstari wa 16. Lakini jina la pili anaitwa Roho wa Utukufu kwa mujibu wa Petro wa kwanza sura ya 4 ule mstari wa 14. Na ile sehemu ya tatu anaitwa Roho wa Muhuri kwa mujibu wa Korintho wa pili sura ya kwanza ule mstari wa 21. Tupo hapa kumwangalia jina la tatu akiitwa Roho wa Muhuri kwa mujibu wa Petro, kwa mujibu wa Korintho wa pili sura ya kwanza ule mstari wa 21, ambapo anasema basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu, naye ndiye alitutia muhuri akatupa arabuni ya Roho moyoni mwetu. Tulianza ile siku ya juzi kuweza kuangalia sasa maana ya neno muhuri. Tulianza kuangalia maana ya neno muhuri, na hata hapo hatukuweza kumaliza. Kwa hiyo nataka tuangalie vizuri kuanzia pale tulipoishia, lakini nitarudia tena mambo machache katika ile maana ya neno muhuri. Siku zote Kiswahili huwa kinakuwa na maneno machache kuliko Kiingereza. Kiingereza huwa kinakuwa na maneno mengi zaidi yanayotofautisha kati ya kitu kimoja na kitu kingine. Lakini Kiswahili huwa tunakuwa mara nyingi kina maneno machache kuliko Kiingereza. Sasa neno muhuri kwenye Kiingereza linatamkwa katika namna mbili. Neno muhuri kwenye Kiingereza linatamkwa katika namna mbili ambayo yote inaitwa Kiswahili. Yaani Kiswahili yote inaitwa muhuri. Kiingereza, tafsiri ya kwanza ya neno muhuri Kiingereza tunasema ni stamp au stamp. Ni stamp. Sasa stamp maana yake ni muhuri vile vile. Unapoangalia neno muhuri kwa Kiingereza maana yake ni stamp. Sasa hii stamp maana yake ni muhuri. Sasa neno hili muhuri kwa maana stamp lina maana gani? Kwamba ni kitu maalum kilichotengenezwa kwa mpira, ubao au chuma kinachoacha alama au maandishi yanayoonyesha uthibitisho wa umiliki au hati kuonyesha kwamba imetoka kwa mtu anayedai kuitoa. Kwa maana ya kwamba tunaposema stamp, maana yake ni kitu maalum ambacho kinakuwa ama kimetengenezwa kwa mpira, ama kimetengenezwa kwa ubao, ama kimetengenezwa kwa chuma. Lakini kazi yake ni nini? Kazi yake ni kuacha alama au maandishi yanayoonyesha uthibitisho wa umiliki, lakini pia hati ya kuonyesha kwamba imetoka kwa mtu anayedai kuitoa. Maana yake mtu akitaka kuandika barua, tunasema official letter. Mtu akiandika official letter lazima pale chini atagonga nini? Muhuri, ambayo ndio stamp. Chini pale atagonga muhuri, na ule muhuri maana yake utathibitisha kwamba hiki ambacho kinamfikia mtu au barua inayomfikia mtu imetoka kwa yeye aliyeigonga huo muhuri, atagonga huo muhuri. Lakini pia muhuri huo pia unagongwa kwenye hati za kuonesha umiliki wa kitu fulani. Kwa hiyo kuthibitisha kwamba umiliki wa mtu au vile vile huwa unagongwa muhuri.
Sasa neno hili pia kwenye Biblia unaweza ukaliona kwenye Ufunuo sura ile ya 7 ule mstari wa 2 mpaka ule mstari wa 3. Tunauona neno hili stamp au muhuri kwenye ule Ufunuo sura ile ya 7 ule mstari wa 2 mpaka ule mstari wa 3. Biblia inasema, nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya juu, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiudhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Kwa unaona hapa sasa tunaona kuwatia muhuri, maana yake muhuri ni kitambulisho. Kwa hiyo Mungu unaona hapa anataja habari ya kuwatia muhuri watu wake, na hii ni baada ya kanisa kunyakuliwa. Kitu gani kitakachothibitisha kwamba huyu ni wa Mungu na sio wa Mungu? Ni muhuri. Amina pendwa. Kwa tunaona hapa kuna muhuri unatajwa kwamba hawa wasidhurike, kwa maana mpaka watakapotiwa muhuri kuthibitisha kwamba hawa ni watumwa wa Mungu au hawa ni watu wa Mungu. Hiyo ni tafsiri ya kwanza ya neno muhuri. Sasa tafsiri ya pili ya neno muhuri kwa Kiingereza tunasema seal, lakini Kiswahili inatumika neno vile vile muhuri. Seal. Seal maana yake ni nini? Nimesema seal ni kipande cha nta au risasi au nyenzo nyingine inayowekwa juu ya bahasha, kitabu au kitu chochote kwa ajili ya kulinda kile kilichopo ndani yake, inaitwa seal. Sasa seal maana tofauti sasa na ile stamp, lakini unapoenda kwenye Kiswahili yote inaitwa muhuri. Lakini hii seal maana yake ni kipande cha nta au tumesema risasi au nyenzo nyingine yoyote inayowekwa juu ya bahasha. Ina maana mimi nikitaka nithibitishe au napotaka kumtumia mtu nyaraka muhimu au document muhimu ikamfikia mtu, basi nitaifunga ile document alafu nitaiweka seal pale juu. Amina wapendwa. Na ile seal inawezekana nikagonga na muhuri wangu pale. Sasa ile inaitwa seal, maana yake inawekwa juu ya bahasha, lakini pia inaweza kawekwa kwenye kitabu. Nikitaka kitabu kile kisifunguliwe, nitaiweka kitu kinachoitwa seal. Maana kile kitabu hakitafunguliwa mpaka kwa mtu ambaye nataka mimi akifungue. Nataka mimi akifungue kwa ajili ya kulinda kile kilichopo ndani yake. Amina wapendwa. Naposema kitu chochote kile, mfano hawa watu wa idara ya maji, au unaweza kaenda ukawaona hawa watu pengine labda TANESCO au watu wanaonani umeme, wanapofunga ile mita huwa wanafunga kawaya fulani pale, alafu wanakafunga kinaitwa seal. Ile seal maana yake haitatakiwa kufunguliwa na mteja wao au mtu yote yule mpaka wao wenyewe wahusika watakapoifungua. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo ile inaitwa seal. Sasa unasoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 5. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 5 kwa ule mstari wa 2 mpaka ule mstari wa 5. Sasa unaweza kuona kitabu cha Ufunuo wa Yohana kilichosoma kwenye sura ile ya 7 mstari wa 2 mpaka ule mstari wa 3 unazungumzia kitu cha tofauti na Ufunuo 5:2 mpaka 5, lakini kwenye Kiswahili yote inasema muhuri. Sasa unapofungua Ufunuo wa Yohana 5:2 mpaka 5, Biblia inasema hivi: nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Kwa sawa. Nani astahilie kufungua kitabu na kuzivunja muhuri Na kitu gani kingine cha kukiangalia hapa? Neno seal, tafsiri ya tatu. Tafsiri ya tatu, neno seal nasema ni kifaa au kitu ambacho hutumika kuunganisha. Neno hiyo seal hiyo hiyo ni kifaa au kitu ambacho hutumika kuunganisha vitu viwili pamoja ili kuvizuia visitengane au kuzuia kitu chochote kupita baina yao. Pia hiyo inaitwa seal. Wale wanaotumia magari, kuna vitu vinaitwa seal kwenye gari. Kuna oil seal iko pale kwa ajili ya kuzuia oil isiende mahali pengine au visichanganyike oil na maji. Ile inaitwa seal, kwa hiyo inazuia kitu kisipite. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri ya neno muhuri. Sasa nataka leo tuingie kwenye kitu kingine sasa kwa dakika chache, maana hapo nilikuwa nimeanza tangu juzi. Leo tuangalie sasa jinsi neno muhuri lilivyotumika katika Biblia kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Jinsi neno muhuri lilivyotumika katika Biblia kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Nasema kwa ajili ya Roho Mtakatifu kwa sababu neno seal au muhuri limetumika kwa maana mbalimbali au kwa ajili mbalimbali. Mfano, ukafungua lile Agano la Kale, unakuta wale wafalme wa Waamedi na Waajemi walikuwa wakiandika barua, walikuwa wanagonga muhuri unaitwa muhuri wa Waamedi na Waajemi. Sasa muhuri wa Waamedi na Waajemi, maana yake ukishagongwa ule, ulikuwa hakuna mtu anaweza akatangua lile neno yoyote. Kwa hiyo unaweza kuona neno muhuri limetumika katika namna mbalimbali, lakini hizo zingine mimi sizihitaji kuziangalia. Nataka sisi tuangalie habari za Roho Mtakatifu. Anahusikaje sasa kuitwa Roho wa Muhuri? Ni kwa namna gani? Ni kwa sababu ya na kwa namna gani aitwe Roho wa Muhuri? Kwa jinsi gani ambavyo neno muhuri limetumika kwa ajili ya Roho Mtakatifu? Tunawacha wale wafalme wa Waamedi na Waajemi na wengine wote. Sasa kuna mambo, kuna namna zaidi ya mbili ambazo tunaona neno hili limetumika katika Biblia likielezea juu habari ya neno muhuri. Neno la kwanza, neno muhuri limetumika kama chapa yenye kuonesha sisi ni milki ya Mungu. Neno muhuri limetumika kwa ajili ya Mungu au kwa ajili ya Roho Mtakatifu kuonyesha kwamba sisi ni milki ya Mungu, au mtu yeyote aliyempokea Yesu Kristo na kujazwa Roho Mtakatifu anafanyika kuwa milki ya Mungu. Nielewe vizuri sana. Mtu yeyote aliyempokea Yesu Kristo na kujazwa Roho Mtakatifu anafanyika, tendo lile linafanyika kuwa milki ya Mungu. Sasa chapa ni kitu gani? Hapo nimeweka chapa nikaweka alama pale. Chapa ni kitu gani? Chapa tunasema ni aina ya muhuri, kama Mungu nilivyosema kule, mihuri ina aina mbalimbali. Kuna mihuri ambayo imetengenezwa kwa chuma, kuna mihuri iliyotengenezwa kwa mbao, kuna mihuri ambayo imetengenezwa kwa mpira. Lakini chapa ni aina ya muhuri uliotengenezwa kwa chuma. Na huo chapa ukishagongwa, wale wengi ambao ni wafugaji wa mifugo tunafahamu, wale wanaishi katika mikoa yenye mifugo, kwamba ili kuthibitisha kwamba mfugo huu ni wa mtu fulani, ama ng'ombe au nini, alikuwa anapigwa chapa. Amina pendwa, anapigwa chapa. Kwa ile chapa inaeleza, labda naweza kasema kwamba ng'ombe huyu ni wa mchungaji Kitime, ili kuthibitisha katikati ya ng'ombe wengi, unajua ng'ombe wanafanana hata rangi na kila kitu, ili kuthibitisha kwamba ng'ombe huyu ni wa mtu fulani, anapigwa chapa, anapigwa chapa. Sasa ile chapa ni aina ya muhuri, kwa sababu chapa inaacha alama, na ile alama ina sasa, ile alama ya chapa kazi yake ni kuonesha umiliki. Sawa sawa, chapa inaonesha umiliki. Tunasoma pia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ili ya kwamba wakati ule wa Haleluya! Sasa mtu atajuaje kwamba huyu ameokoka na huyu hajaokoka? Tunatambulika kwa njia ya muhuri ambao unagongwa ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anagonga muhuri ndani yetu, na ule muhuri ndani yetu ni kama identification ambayo inatuthibitisha kwamba sisi ni tofauti na fulani, inatutambulisha kwamba sisi ni wana wa Mungu, inatutambulisha sisi ni watu wa namna, ni watu wa namna mbalimbali. Ina maana mtu yoyote aliyegongwa chapa au aliyegongwa muhuri wa Roho Mtakatifu lazima maisha yake yatakuwa tofauti na mtu ambaye hajaokoka. Halo? Mtu huyu kuthibitisha kwamba ana chapa ya Roho Mtakatifu, huwezi kumkuta yale anayofanya yule ambaye hajaokoka naye anayafanya. Maana yake inathibitisha kwamba ndani yake kuna chapa ambayo imeweka. Ukiona mtu anasema kwamba mimi nimeokoka huku anakunywa pombe, shida sio kitu kingine, ni kwa sababu hajapata chapa ya Roho Mtakatifu kuthibitisha kwamba yeye ameokoka. Ukiona mtu anasema mimi nimeokoka, anakwenda kwa waganga wa kienyeji, anafanya mambo ambayo hayaendani na ya kimungu, sio kitu kingine, ni kwa sababu hajapata ile chapa ambayo Paulo anasema mtu asimtaabishe, kwa maana mwilini mwake kuna chapa ya Yesu Kristo. Amina wapendwa. Ukiona mtu ameokoka anavaa nguo za ajabu ajabu, nguo za kihuni, maana yake mtu huyo kuna shida, na hiyo ndio shida kubwa ya kanisa la sasa. Kanisa la sasa, watu wengi tunasema tumeokoka, lakini ukweli maisha yetu hayamwakisi Mungu, hayamwakisi. Sasa chapa ile inathibitika zaidi pale mtu anapojazwa Roho Mtakatifu. Ina maana jinsi ambavyo mtu anapojazwa Roho Mtakatifu na kuishi maisha Roho Mtakatifu inakuwezesha uishi maisha matakatifu, inakuwezesha uishi maisha ya kimungu, inakuwezesha uishi maisha yanayomfanania Kristo. Sasa nyakati za leo tuko tofauti kabisa. Ndio maana Paulo anasema wala msiifuatishe dunia. Sasa kwa nini kanisa limeivaa udunia ndani yetu na kuachana na ile chapa ya Mungu ambayo inatakiwa ionekane ndani yetu? Shida iko kwenye nini? Shida ipo kwenye muhuri. Tunapaswa tugonge muhuri wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Tunapaswa tugonge muhuri wa Roho Mtakatifu. Simama pale ulipo. Muda wangu unaishia hapo. Kesho ndaunganisha hapa hapa, maana hata kwenye chapa tujaangalia maandiko mengine. Tutakwenda kuyaangalia pale kwa namna gani. Tumemwona tu Paulo aliposema, lakini hatujaenda kuangalia habari za Roho Mtakatifu pale. Hebu niombe Sound of Hope mje hapa mbele, mtatuongoza kwenye pambio sasa. Alafu hii niliyoifikia sasa nitakwenda kuunganisha kipindi kijacho. Tuangalie kikamilifu kwamba Roho Mtakatifu ni muhuri. Wapendwa, kanisa la sasa, tukitambua hilo kwamba Roho Mtakatifu ni muhuri na tukagongwa muhuri wa Roho Mtakatifu kwa kujazwa na Roho Mtakatifu, maisha yetu yatabadilika. Hatutakuwa hivi tulivyo, hatutaonekana muonekano huu tunaoonekana sasa, tunaonekana ni watu wa tofauti kabisa, kwa sababu chapa inatubadilisha, inatufanya tuwe tofauti. Niliwapa mfano fulani juzi kwamba unamuona Petro wakati ule Yesu amechukuliwa. Petro, unaona Petro anatokea katikati ya watu ambao hata walikuwa wanajua sema wewe nao ni wa Kristo. Wewe na Petro anajaribu kujikataa na kusema mimi simjui mtu huyo wala sijui nini, lakini anambia hapana, hata usemi wako wa kutambulisha kwamba wewe ni wa Kristo. Amina pendwa, ukipigwa chapa na Roho Mtakatifu, hata usemi wako utabadilisha, mwenendo wako utabadilika, maisha yako yatabadilika. Hebu tukubali kujazwa Roho Mtakatifu ili sasa ile chapa Roho Mtakatifu kama Roho wa muhuri akajithibitishe katikati ya maisha yetu, ndipo utaona mambo makubwa ya ajabu yakitokea katika maisha yako. Basi asante, tukaimbe pambio, tumsifu Mungu. Baada ya kuomba, we omba tu ujazo wa Roho Mtakatifu. Omba ujazo wa Roho. Ukipata Roho Mtakatifu utakuwa wewe umeshapata Roho wa muhuri, na ukimpata huyo atakubadilisha. Asante sana. Baba, asante umetupa nafasi ya kuja mbele zako siku na wakati uliokubalika. Hatimaye sasa tunafika mwisho wa ibada hii.
Tunajisogeza mikononi mwako Mungu Bwana, ukapate kuwa pamoja nasi kutoka sasa na hatimaye siku ya kesho tulete tena mahali hapa Bwana tukapate kukusanyika, lakini pia hata jioni katika ibada ya maombi ya siku ya Ijumaa Bwana tulete tena mahali hapa, hata katika mkesha utakayekuwa kikesha mahali hapa Bwana ukajihudhurishe mahali hapa, ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakabidhi yote mikononi mwako na sadaka hii tunaikabidhi mikononi mwako Mungu Bwana ukapate kwenda kuitakabari, ni katika jina la Yesu Baba tunakuomba wewe, wote tuseme amen. Amen. Shangilie Bwana ulipo. Basi Mungu akubariki. Tunafikia mwisho wa ibada.